Hello everyone, natumaini wote mko poa, mnaendelea vizuri. Okay, kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Okay, kwa sasa tunaenda kujifunza nini kuhusu Angular. Okay, tunajifunza nini kuhusu Angular? Tunajifunza nini? Tunaenda kujifunza kuhusu components. Okay. Sasa hizi components ni kama kipisi cha kitu, yani kitu fulani kinafanya hichi, kitu fulani kifanya hichi, kitu fulani kinafanya. Kwa mfano unaweza kutengeneza hapa component ya header, component ya login, unaweza kutengeneza component ya footer, hivyo ni component tofauti tofauti unaweza kutengeneza. Kwa sasa hizi component kwanza cha kujua unazitengeneza vipi. Kwa mfano basi sasa hapa tuko na component moja tu ambayo iko nini? Ilikuwa na app, yani ni component ya app peke yake. Kwa sasa nini nataka kutengeneza baba component ya nini? Component labda ya component ya user. Nataka kutengeneza baba component ni component ya user. Kitu cha kujua kwanza, component huwa inakuwa na files nne tu. Okay, tutaziona baada ya kutengeneza component. Kwa maybe nije kwenye project yangu hii. Take hapa. Okay. Sasa kutengeneza component yenyewe, ukitaka kutengeneza component andika nini? Ng. Unaona hiyo ni code ya kawaida. Then utasema nini? Utasema c at c. Utasema g, g ni kwa ajili ya kugenerate, kama ni kifupi tu generate. Then utasema nini? C maana generate component. C ni kwa ajili nini? Kwa ajili ya component. Then utasema nini? Utasema user, maybe user, maybe user list. Unaona? Kwa nikienter tu ita run, then baada hapo component yangu itatengenezwa. Sometimes inaweza kaa chukua muda, lakini haichukui muda mrefu sana. Okay, kwa component yangu ita create. Kwa mara nyingi zinakuwa nini? Zinakuwa files, zinakuwa file nne. Kama unaona nime create 1, 2, 3, 4, file nne ambazo zimekuwa created. Kuna hii ya .html, .spec, .ts na kuna .ts na nini .c css. CSS ni kwa ajili ya kustyle hii component hii tu ambayo umeitengeneza kwa ajili ya kustyle component, hii component peke yake, ts, then HTML ni sasa ile HTML ya nini ya hii component. Okay, vitu vingi tutazidi kujifunza baadaye. Tukiongea vitu vingine hapa tutakachanganya watu. Kwa hiyo tunajifunza taratibu taratibu mpaka tutajua nini, tutakuja kuwa my expert kwenye Angular. Okay, kwa sasa hivi tukija kwenye project yetu tunakuja kuona nini? Umeona eh? Kuna folder imetengenezwa nini? Imeandikwa user list. Lakini kitu cha kukumbuka, umeona? Kitu cha kujua, umeona ni kipindi hapa kwenye command imeandika nini? User then capital letter list. Lakini huko unaona imekuja kutokea hii capital letter then list, huko imekuja kutokea user then dash list. Unaona? Kwa hiyo ukiandika capital letter vile sasa unakuja kutokea nini? User dash list. Kwa hiyo kitu chote nini kwa unakijua. Kwa hiyo nikija kufungua ile folder langu, tutakuja kuona nini? Kuna mafaili manne, 1, 2, 3, 4, ambapo kuna .css, .html, .spec, .ts na .ts. Kwa component yako nini inakuwa na files 4. Usisahau hiyo, umeweka nini kichwani. Kwa kama kawaida kuja hapo kwenye HTML kuna kwa maybe kuna code. Sasa umetengeneza component ambayo ni user list. Unataka sasa uitumie hii nini? Hii component kwenye nini? Kwenye component yako nini la hii ya app.com, yani hii component yako ya app. Unafanyaje? Nikija hapa kwenye .ts na kuja kuona, aha, umeona user list.component.ts, na kuja kuona nini na selector. Selector nini imenipa ndio jina sasa, jina la nini? Jina la hii component yangu ambayo nini app. Kwa hiyo sasa kutaka kuitumia nakuja hapa kwenye, nikija hapa tuseme tufute baadhi tusije tukachanganya ili mambo yasiwe magumu. Hivi nifute baadhi, nifuta zote, nifuta zote. Okay, hamna shida, tusije tukachanganya. Kwa mta siku nitasema nitaandika hicho, then nitaandika jina langu lile, unaona? Kwa maana kinachotokea ni kwamba nitakachokiandika hapa huko kwenye nini, nitakachokiandika huko kwenye nini, kwenye user list component, sasa hivi za nini kikatokea sasa kwenye nini, kwenye index yetu. Kwa sababu tukumbuke nikija hapa nakiita maana yake, umeona yani component hii hapa user list ni nini, nimeita kwenye nini, kwenye app dot comma nini dot html. Kwa hiyo itakuja nini, itakuja hapa. Inafanya kwenye nini, kwenye HTML yetu. Maana yake kumbuka hii hapa app.com, yani hichi hapa kime nini, kilishaitwa tayari kwenye nini, kwenye index hichi hapa kilishaitwa. Kwa hiyo maana nini, kimefika, kinafika huku. Kwa hiyo ina maana sasa hivi nikija, umeona kuja kuona user list works na it works, umeona? Kwa hapa kuja kuona hichi hapa. Kwa sasa hivi nikiandika huku kitu labda h3, H3 I am a developer. Kwa sasa hivi nikija huku na kuja kuna I am a developer, kwa sababu nimekosa hivi. Nikisema nije hapo kwenye app.html nikikitoa hichi kitu hapa, sitaona tena nini? Sitaona tena kitu, maana sasa inakuwa empty. Umeona hakuna kitu, inakuwa empty. I hope hapo tumejifunza, tumeelewana kuhusu ni jinsi hizi component zinavyotengenezwa. Kwenye component kwa na faili nne, na jinsi nini tunavyozitumia hizi component. Yaani tumejifunza jinsi ya kutoa data kutoka kwenye user list component kuja kwenye hapa. Ni hapo kama ndio kubwa sasa, ndio baba lao yani kuja kuileta huko. Okay, asante sana kwa kunisikiza. Hope tumeona kuhusu components. Tutakutana tena kwenye session zinazofuata.